Kwa hiyo acha mimi ni muwai mgonjwa wangu, maana kama ulivyosema, yule akili zake nazijua, ziko mbele nyuma. Wewe binti, mbona upo natambaa chini namna hiyo, eh? Ni nini hiki unachokifanya? Unajua kuna wakati mimi kama binadamu nachoka, nachoka mimi. Haiwezekani mimi nimekuacha tu kidogo, tangulia nakuja na kukuta unatambaa hivyo. Hem, nyanyuka twende nyumbani. Nyanyuka. Binti, mimi najitolea sana kwa ajili yako ili kukupambania ukae sawa, lakini unanikatisha sana tamaa, na kuna muda huwa nahisi unafanya makusudi. Njiani huko kote nakimbia ili nikuwahi. Sasa inaonyesha kwamba ningechelewa tu kidogo, huenda ningekukuta umefanya kitu cha ajabu zaidi. Sasa basi, nataka uamke twende nyumbani. Nyanyuka twende.
Wewe mpuuzi unayenichezea mchezo, nataka ufungue mlango mara moja kabla sijapandisha hasira zangu na maluani yangu. Nahesabu mpaka tatu. Kama hujafungua utanijua mimi ni nani. Mimi ndo Mwadawa OG, mtu pekee niliyofeli kwenye swala la huruma. Moja, fungua mlango. Mbili, fungua mlango. Tatu, fungua mlango.
Mganga, mbona upo unashangaa shangaa tu? Sikuelewi. Kipi kinachokushangaza zaidi? Au kuna shida yote ile imetokea?
Wewe binti, unataka kuniambia kwamba kuna sehemu umepitia? Mbona umechelewa kufika?
Ndiyo mganga, nilibana kidogo na haja kwao, nikaingia sehemu na nilivyomaliza nikatoka, nikakuona huko mbele yangu, nikajitahidi kukuita lakini hukuitika, na kukuta huko hapo unashangaa shangaa tu. Vipi, usalama upo kweli?
Naweza kusema upo au haupo, lakini cha msingi tufike kwanza Kilingeni, kisha nitakuelezea kila kitu ambacho kimetokea. Twende.
Mama nakufa! Nisaidie jamani! Nisaidie jamani, msaada! Msaada uko nakufa! Nisaidie! Nisaidie msaada jamani, msaada! Msaada, msaada! Unaniua, niache!
Sele, kama umeshindwa kushiba wa kukata, vipi wa kukwangua? Utashiba kweli? Hmm? Sele, we ni mtu mzima, jaribu kubadilika. Hivi unavyokimbia unakimbia hivyo, ikitokea umevunja mguu ama kiuno, utamlaumu nani? Eh? Hebu toka kwenye shimo la giza ambalo unaishi kwa sasa na kisha ubadilike.
Hivi wewe unatafuta nini mimi Kisauti? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Yaani unanikuta niko hapa, hujui kitu gani kimenileta hapa, wewe unaanza kubwabwaja. Mbona unapenda sana shobo na mimi? Unataka mimi nikufanyeje wewe? Ni mara ngapi nimekwambia ukae mbali na mimi, lakini mbona unazidi kukaa karibu na mimi? Unataka mimi nikuue alafu nipe kesi? Haya, sawa, umenikuta hapa. Unajuaje kama nilikuwa nafanya mazoezi sasa hivi hapa napumzika? Na kama kweli nimepatwa na shida na wewe una uwezo wa kunisaidia na una roho nzuri kiasi hicho, kwa nini usinisaidie sasa? Unakuja kunizungumzia mambo yako ya kipuuzi hapa. Kisauti, nakuomba ukae mbali na mimi. Sitaki shobo na wewe. Tunakoelekea nitakuja kukufanya kitu kibaya, alafu baadaye watu watanilaumu. Sitaki shobo na wewe, narudia tena. Kaa mbali na mimi. Mchawi mkubwa wewe.
Mariam, hivi unavyokimbia kimbia unataka kuniambia unaenda wapi? Hmm? Kwani wewe Mariam ni mtu wa aina gani? Yaani kiasi kwamba mtu anazungumza haumsikii. Haya, niambie, huku unakoenda unaenda wapi?
Na nini ambacho kinakukimbiza kimbiza?
Lakini kaka, kwani mimi kosa langu ni nini? Eh? Mbona muda mwingi tu unapenda sana kunilaumu? Mimi nimetoka zangu nyumbani, naelekea dukani kuangalia kiberiti, maana nimekitafuta sana nyumbani sijakipata. Isitoshe njaa inaniuma sana. Kwa hiyo nikaona bora niende dukani. Lakini we muda wote wote unanilaumu. Muda mwingine uwe basi unaniuliza, mdogo wangu unaenda wapi? Lakini sio tu kunihukumu.
Nisikilize. Ulikoamkia wewe, mimi nimeamka toka saa 10 usiku. Na ulikochezea, mimi nimecheza miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo huwezi kunidanganya chochote kile. Hivi nikuulize swali dogo tu. Kwenye hii sehemu ambayo tunaishi na maeneo mengine ya jirani, hakuna wanawake? Nahitaji unipe jibu. Hakuna wanawake? Iko hivi, kuanzia sasa nimekuruhusu, nikiwa namaanisha kwamba sasa hivi uko huru, ila kwa sharti hili moja. Rudi nyumbani, kakusanye kila ambacho unaona unastahiki kuwa nacho au kukichukua, kichukue. Baada ya hapo, kama kuna nguo zako ambazo ni chafu, fua kabisa, zitakate, weka vizuri. Nakupa siku moja tu uwe umeondoka nyumbani, maana wewe nikikuchekea kuna siku utanipanda kichwani. Hivi kwa akili zako mimi hapa naweza nikakuoa wewe? Kusema kwamba nimekosa mwanamke wa kumuoa mpaka nitende madhambi mazito na magumu kiasi hicho? Au nadhani ulivyoongea siwezi kuelewa au kufahamu? Hivyo basi, kuanzia muda huu ninavyozungumza, kakusanye kila kilicho cha kwako uondoke, na hii nakupa siku hii moja ya kujiandaa. Haya, nyumbani. Wai.
Sele, una shida gani lakini?
Mheshimiwa, kwa nini tunaingizana kwenye matatizo mheshimiwa? Eh? Yaani wewe unafahamu kabisa kwamba ulioniletea nyumbani kwangu ni bomu. Muda wote linalipuka. Umeona kukaa nalo nyumbani kwako haiwezekani. Umeniletea kwangu ili niue. Ah, mheshimiwa umenikosea sana.
Sele, unajua kama sikuelewi? Zungumza ueleweke. Unaongea mafumbo mafumbo, nakuelewa nini mimi?
Mheshimiwa, iko hivi. Ile maiti ya mwanao imeyenyuka. Nakwambia imenitembezea kichapo. Yaani mpaka nimejuta kuzaliwa. Si bora hata ningekuwa napigwa makofi au labda ananipiga na fimbo. Ningesema ngoja nijitetee hata nimnyang'anye fimbo au nimsukume. Nimepigwa kishetani. Yaani napigwa makofi hewani. Napigwa hewani bila mtu kunigusa. Nimejitetea wapi? Jaribu kukimbia wapi? Fanya hivi wapi? Lakini kilichonisaidia, ghafla nashangaa ile maiti inatulia. Baadaye ikawa imelala. Ndo nikapata nafasi ya kukimbia na kutoka. Yaani mheshimiwa, nipo njiani nashangaa nakutana na Kisauti. Anaanza kuniongelea mambo ya kipuuzi. Yaani nimetamani nimkate shingo lake kwa kutumia kucha zangu, lakini nikamuonea huruma. Sijui Kisauti anatafuta nini yule mjinga. Kuna siku mimi nitakuja nimuumize ujue. Kwa mheshimiwa, nakuomba, kachukua mtoto wako, ujue mwenyewe unaenda naye wapi. Mimi amenishinda.
Sele, hivi unajielewa kweli? Haya maneno unazungumza, tena unazungumza ukijiachia kabisa. Hujui sasa mchana eh? Watu wanapita, kila mtu anapita kwenye mishughuliko yake, anakusikiliza wewe unavyoongea huo utumbo wako. Kweli kabisa. Hivi utakuwa lini kiuchawi wewe? Kila siku bado mdogo eh? Ah, sawa, tuachane na hayo. Tazama huo mlango.
Mbona umeziba mlango alafu umeuachia nusu? Unaingiaje ndani? Au unaingia hivyo hivyo? Au unataka kuniambia kuna kitu gani kimetokea? Mbona sielewi mimi?
Sele, kuna mpuuzi anachezea mchezo. Na hapo unavyoona nimepambana mpaka imefikia kiwango hicho. Na kama unavyojua, vifaa vyangu vya kazi vipo humo ndani. Na siwezi kupita pale juu. Ni lazima nifungue mlango wote, nitegue huo mtego, kisha niingie ndani nikachukue vifaa vyangu.
Mheshimiwa, kiukweli matatizo yako yamekuwa mengi sana. Yaani nashindwa hata nikusaidie nini. Niwe tu mkweli. Yaani kutoka moyoni mwangu hizi kazi zako zimekuwa ngumu kwangu. Masuala ya mlango wako utajua wewe mheshimiwa. Mimi narudi nyumbani kwangu. Lakini chonde chonde, njoo uchukue mwili wa mwanao. Mimi siwezi kuendelea kukaa nao nyumbani kwangu. Nisamee kama nitakuwa nimekukwaza.
Binti, ni maamuzi gani umeamua kuchukua hayo? Tafadhali naomba ushushe tofali chini kisha tuongee. Mbona haya mambo yanazungumzika? Mimi nimekufanyia nini mpaka uamue kufanya hivyo? Na kuomba weka tofali chini.
Mganga, nimejitahidi sana kukuelewesha lakini imeshindikana. Sasa ngoja leo tumalizane.
Pole sana mtaalamu kwa kukushtua. Lakini pia nikupe pole kwa njozi uliyoiota. Lakini haina maana kivile. Kwa hiyo usifikirie sana. Nimekuja kukupa taarifa kwamba yule binti tayari nimeshamtibia. Hivyo kuanzia sasa tunavyozungumza amesharudi kwenye makazi yake ya kila siku.
Ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa sababu umeweza kunitoa kwenye mdomo wa simba. Naweza kusema kwamba kama nilikuwa gizani, basi wewe umegeuka kuwa taa na nuru ya kuangazia macho yangu. Labda nikuombe kitu. Naomba usinichoke na usiwe mbali na mimi, maana huu ndo wakati ambao nahitaji ushirikiano wako kuliko kipindi chochote kile, kwa sababu na hakika kabisa hata hivi ninavyozungumza Mwadawa atakuwa anapanga ujinga wake ili aweze kunishambulia.